Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, mimi ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba ili uweze kupata kibali na akili nzuri mbele za Mungu, jitahidi kuzingatia haya mambo 10 ili upate kibali na akili nzuri hapa duniani. Zingatia haya mambo 10. Kusoma kitabu kile cha Mithali sura ya 7 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, anakwambia hivi, anasema hivi Mungu kwamba mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiye umbo langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Wapate kukulinda na maraya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana moja asiyekuwa na akili. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza achunguze kati ya vijana wote aone kuna mtu ambaye hana akili. Sasa leo anatupa njia zaidi nzuri za kuweza kupata kibali na akili nzuri mbele za Mungu. Haya mambo 10 yazingatie na kupa uhakika, kwa sababu ni kulingana na maandiko na ni maelezo ya maandiko, na Mungu atakusaidia. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kushika amri za Mungu kwa moyo wako wote. Cha pili, usisahau sheria yake Mwenyezi Mungu, sheria yake. Mungu anataka nini? Amekataza nini usifanye? Anataka ufanye nini ili kikupe neema? Kifuatilie. Kama ni kusoma maandiko, kama ni kuishi maisha masafi, kama ni kuwasaidia yatima na wajane, kama ni kuishi maisha ya kumpendeza na yasiyo na dhambi. Lakini kitu cha tatu, penda kuomba rehema na kuwasamehe wengine kama Mathayo 6:14 mpaka 15 inavyosema. Lakini 4, penda kweli na usifarakane na kusema uongo. Ndugu yangu, usipende kufarakana na watu, usipende kusema uongo, anza kusema kweli. Lakini 5, moyo wako utekwe na neno la Bwana. Ndugu yangu, neno la Bwana ni taa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakuambia neno la Mungu ni nuru, ndani ya hilo neno kuna uzima. Lakini kitu sita, ishi maisha ya amani na uzima katika Yesu Kristo. Mwamini Yesu, mtegemee, kwa sababu maandiko matakatifu anasema kwenye Yohana, anakuambia Yesu Kristo ndo njia pekee na uzima, huwezi ukaenda kwa Baba bila kupitia kwake. Lakini 7, mtumainie Bwana Yesu Kristo kwa moyo wako, akili zako, fahamu zako zote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia yako atayanyosha mapito yako. Ndio maana pia ukisoma kitabu kile cha Ayubu 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokufuata. Lakini Mathayo inakwambia mpende Mungu wako kwa moyo, akili, fahamu, mawazo yako yote. Lakini pia Mithali inasema kwamba mjue sana Mungu, maana ndiko mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini 8, hakikisha usizitegemee akili zako mwenyewe, ili katika njia yako ayanyoshe mapito yako. Lakini 9, mkiri yeye kila wakati anayenyosha mapito yako. Mkiri Kristo, mwamini, tembea naye. Ni mara ngapi umemkiri? Watu wengi tunapoona mambo yanabadilika, tunaanza kukiri juu ya sadaka za kichawi, tunaanza kutafuta hirizi, tunaanza kwenda kwa waganga, tunaanza kupoteza mambo ya msingi kwa kufanya vitu visivyofaa. Ndugu yangu, wewe mkiri yeye na hakikisha unaamini na atafanya jambo. 10, jiepushe na uovu, mche Bwana maisha yako yote. Hayo mambo ukiyazingatia, ndipo utapata akili, utapata kibali kwenye maisha yako na mbele za Mungu. Mambo haya niliyokufundisha leo yakariri, yaelewe, yazingatie, yafanyie kazi. Nakupa uhakika utaanza kuona mambo yakibadilika na neema ikikuandama na ukuu wa Mungu ukizidi kukufungukia kwenye maisha yako. Nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini mimi nakuombea baraka na neema. Mungu akupe hekima, maarifa, ufahamu na akili njema ili upate kumpendeza Mungu na wanadamu, ukawe mkuu kila mahali kwa jina la Yesu Kristo. Lakini baada ya hapo nataka nikukumbushe na nikwambie tuna vitabu, tuna ushauri. Ni una tatizo la mahusiano, Je, una tatizo la kiuchumi? Je, una tatizo la kiroho? Ni nini changamoto yako? Huna maono? Umekosa mwelekeo? Hujui Mungu amekuita kufanya nini? Mambo yamebadilika rafiki yangu, kuna vitabu, kuna ushauri. Mungu atakupa neema, atakupa kibali, atakupa utukufu na kukufanya nyota hapa duniani. Katika jina la Yesu, pokea baraka na neema in Jesus name. Amen. Shalom.